Wa chaneli yetu ya Mc Kinyange, karibuni sana katika kutazama matukio ya mahafali ya 14 ya kidato cha sita Ujiji Sekondari, ikiwa ni siku nzuri kabisa, siku ya furaha, siku ya amani, siku ya upendo, ambapo uongozi wa shule ambao unasimamiwa na kiranja mkuu si mwingine ni Madam Kirisa, leo wameamua kufanya mahafali ya 14 ya wanafunzi wao wanaohitimu kidato cha sita mwaka 2024. Niwakaribishe sasa kutazama tukio mwanzo mpaka mwisho. Hii shule kwa historia ni shule ambayo inafanya vizuri. Hawa ni vijana wa kidato cha sita ambao leo ni wahitimu wetu, ndio wanaingia sasa ukumbini. Niombe kwa heshima na taadhima, meza kuu tafadhali tusimame tuwapokee tafadhali. Naomba meza kuu tusimame tuwapokee vijana wetu wahitimu wetu wa leo wa kidato cha sita. Karibuni sana na cheza namna hiyo. Tusogee mpaka pale mbele karibu na meza ya mgeni rasmi, tujipange vizuri kwa ajili ya wimbo wa taifa. Mambo yanapendeza kabisa. Twende twende, wewe kidato cha sita, kidato cha sita oye! Safi sana, twende namna hiyo.
Wako wajumbe wa kamati ya utekelezaji, lakini kwa nafasi zao nitamsimamisha mmoja mmoja. Yuko Mwalimu Tobias, usimame watu wakuone. Yuko ndugu Mrisho Ramadhani, upunge mkono tafadhali. Yuko Mama Dina Mkuku, na wewe upunge mkono. Yuko Mheshimiwa Diwani, mjumbe wa kamati ya utekelezaji, upunge mkono na wewe. Sitakuwa nimekosea nikisema kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye. Lakini pia tuko na mwenyekiti wetu wa umoja wa wazazi wa wilaya hii ya Kigoma mjini, lakini ambaye ndio mgeni rasmi. Kwa nafasi yake atapata muda atazungumza. Kwa hiyo yeye simuinui, wewe sikuinui, sawa sawa.
Uleteni kwa makini, sikieni, kaka zetu, dada zetu, tutazidi kuonana. Kwanza twawashukuruni nyote mliofikeni, vizuri jisikieni kama mlio nyumbani, mpate sherehekeni mpaka tufike mwishoni. Kaka zetu, dada zetu, tutazidi kuonana. Ya wafae maishani, kaka zetu, dada zetu, tutazidi kuonana.
Nazungumza hapa sauti inaelekea kule. Mambo ya mzungu haya. Wabongo. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru alionivalisha Mheshimiwa Mzungu Pori, ndio amelifanya nimependeza namna hii. Kwa hiyo mpaka hapo Mzungu Pori tumeshamaliza kulipa deni lako. Lakini pia nipende kuchukua fursa hii kuishukuru Lady Ice. Bila Lady Ice ningevaa miwani. We kama inakuuma kufa. Kiukweli nimependeza. Yaani nikijitazama naona kabisa nimependeza. Koti hili nimenunua bei kubwa mjue. Hela ndefu. 2005 sio hela ndogo. Wewe sikia baba, 2005 hela kubwa. Kubwa bonge la hela. Unajua ukiumwa Lady Ice hapo hauna hela.